Ebana, hivi ndivyo hali ilivyo hapa. Hii ni mara baada ya mashabiki kuwa wengi nje na wote kusaka nafasi ya kuingia ndani ya uwanja. Mageti yote yamefunguliwa, kila anahitaji kuingia ndani ya uwanja basi na aingie. Tazama namna ambavyo wananchi wanaendelea kuingia ndani, mageti yameachwa wazi, kila anayetaka na aingie. Hakuna kukosa mechi kubwa kama hii ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Tazama, wananchi ni wengi kweli kweli, walikuwa nje ambao walikuwa wakisubiri kupata nafasi ya kuingia ndani ya uwanja. Kuna wale ambao ni kama hawaamini kama kweli mageti yameweza kufunguliwa. Wengine wanaona bado haitoshi, wanaweza kupanda kwenye ukuta. Bana, ni kasheshe kweli kweli hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kila mtu anataka apate nafasi ya kuweza kuiangalia mechi hii. Hii ni mechi ya kihistoria, imesubiriwa kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 80 wananchi hawakuwahi kupata nafasi ya kuishuhudia mechi kubwa kama ya fainali ya kombe la shirikisho. Leo hii wanakuja kuishuhudia tena Young Africans akicheza fainali ya kombe hilo la shirikisho. Bana, wananchi kule, wananchi wanakuja makundi kwa makundi, wananchi wanaingia ndani ya uwanja. Ni kwa kweli ni tukio la kihistoria kweli kweli kwa namna ambavyo wananchi wanaendelea kuingia ndani ya uwanja. Mvua inaendelea kunyesha, mvua ni kubwa haswa hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa na maeneo baadhi ya Dar es Salaam mvua inanyesha, lakini hii haiwazuii wananchi kupata nafasi ya kuishuhudia timu yao ikicheza dhidi ya USM Alger kutokea kule Algeria. Kuna wale ambao wanasema itachukua pengine miaka mingi, lakini hii ni baada ya miaka mingi kupita. Kwa hiyo ni moja ya tukio la kihistoria. Young Africans akimefika fainali akimwondosha Marumo Gallants.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.